Dhidi ya KMC, tuje kwa wingi na tuje kushangilia kama tulivyofanya leo. Tukija kwenye mchezo, tumeanza na mguu mzuri kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tumepata ushindi wa goli 2-0. Clean sheet ya kwanza kwa Diarra, hili msije mkalisahau. Clean sheet ya kwanza kwa Diarra, goli la kwanza la Kennedy Musonda kwenye michuano ya kimataifa, goli la kwanza la Stephane Aziz Ki kwenye mechi ya kimataifa, na msisahau ushindi huu tumeupata away. Nyie waandishi wote mko Djibouti hapa. Mjue mko Djibouti na tumeshinda ugenini. Masuala ya kusema tuko Chamazi mtakuwa mnataka wenyewe. Kimsingi tuko Djibouti na nyie kiweza laleni huku huku leo. Mshapata passport tayari. Mnaweza mkalala huku tuko Djibouti, tuleni bata wanangu, kesho Dar es Salaam kwa ajili ya ligi Jumatano.
Sasa
Ukizungumzia mchezo, watu wengi walikuwa wameona kipindi alikicheza Maxi Mpia, wakiona yao, lakini leo tumemwona Zuzu.
Profesa anaitwa profesa wa mpira, sio jina lako nani?
Zouzoua Pacome.
Anaitwa Zouzoua, na waandishi msiteseke. Jina lake ni Pacome. Jina la pili mnaweza mkasema lolote ili mradi zedi iwepo. Pacome Zingzong tunachukua, Pacome Zoa Zoa tunachukua. Zedi zingatieni isije kukosekana. Ukiona umeshindwa kabisa, sema yule profesa wa mpira yuko wapi leo? Wakati anaenda kufanya warm up, mashabiki wote waliinuka. Na hawa watu hawajamuona sana. Kwa hiyo bwana kocha mweke huyu mtu tumuone. Akaingia hapa dakika zake 15 ametengeneza story ambazo wachezaji wengine wameshindwa kuzitengeneza kwa dakika 180. Wako wachezaji wamecheza dakika 180 mmewaona, lakini story dakika 15 ya Pacome leo hii imetosha kufunika kila kitu. Kwa lugha rahisi, yule mtu anajua sana mpira. Na sisi tulimsajili kwa ajili ya kuja kuongeza quality ya timu yetu kwenye michuano kama hii. Nani anaweza kaniambia Pacome anatumia mguu gani hapa? Kushoto, kushoto, kulia? Yote anapiga. Sasa hapa bado anaendelea taratibu kuingia. Kocha akasema hivi vitu ni taratibu taratibu. Unajua raha ya asali hautaki kuchua kwa gida yote. Taratibu taratibu unaonja. Taratibu unaonja. Mwisho wa siku mtakuja hapa na leo mmegundua mechi imeisha, sio tu hata nyie hamjaridhika. Yaani dakika 90 zimeonekana ndogo Yanga ilikuwa inacheza. Kwa nini? Kwa sababu nataka muone Pacome, muendelee kumuona, muone Azizi, muone Yao Yao, muendelee kuburudika. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, Pacome hilo la pili mnajaza nyinyi, lakini Zedi ni muhimu iwepo. Anajua sana mpira na ni rasmi huyu mtu anaitwa profesa wa boli.
Ni Pacome na pamoja na Aziz Ki ndio walikuwa wakiimbwa sana hii leo.
Ally Kamwe,
Sio Pacome pamoja na Aziz Ki. Leo ameimbwa sana pia Yao Yao. Na huyu Yao Yao tumepanga wiki hii kwa sababu binadamu tumeumbwa kusahau. Wiki hii Yanga tutamtambulisha tena Yao Yao kwa Afrika ijue kwamba tulimsajili kutoka ASEC. Huenda watu wamesahau. Katikati hapa kama sio Jumanne au kesho Jumatatu tutatangaza usajili mwingine wa Yao Yao kukumbusha mtu ASEC, beki bora kabisa barani Afrika anacheza Young Africans. Leo pia amesifiwa hapa Jesus Ducapel Moloko. Yule mchezo upande wa kule ambao aliingia Morocco na Yao, bila shaka yoyote usiku huu analala na Panadol, amekimbizwa kweli kweli. Sasa hiyo ndio quality ya Young Africans. Mpira unaisha, unajadili magoli, unajadili football, unajadili quality za wachezaji. Sio mpira unaisha inaanza vikao visivyoeleweka. Hii ni football, unajadili performance, unajadili quality ya wachezaji, unajadili matokeo.
Ally, kumekuwa kuna mjadala wa idadi ya magoli. Magoli inaweza kujadiliwa aina yake ilivyofungwa, lakini idadi inaonekana kama ndogo kulingana na mpinzani mliokutana naye kwa quality mlionayo Young Africans.
Tumeshinda goli 2-0 na nimewambia saikolojia nyinyi wote tuko Djibouti hapa. Maana yake tumeshinda goli 2-0 away. Umeelewa bwana? Goli 2-0 away, tumeondoka na clean sheet safi hapa. Tukija Dar es Salaam mechi ya marudiano Jumamosi, inshallah mambo yatazidi kuwa mazuri. Sisi kwenye hatua za awali hizi, unajua watu wengi wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa mkiwafuatilia. Sisi na wenzetu National Ahli tunaanzaga hivi, na wenzetu Al Ahli kwenye hatua kama hizi tunaanzaga hivi.
Nyinyi na wenzenu
Huwezi kuanza hatua ya kwanza ukafungulia booster ukampa mtu 15 hapa, pumzi itakata. Na mjue kabisa tuna mechi hapa za ligi zinakuja. Tuna mechi leo, tuna mechi Jumatano, tuna mechi Jumamosi tena. Twende taratibu, tuendelea ku gain momentum yetu na inshallah tutakuwa na matokeo mazuri zaidi kuzidi tulivyofanya leo hii.
Ali.
Sawa Ali, ukiachana na ushindi wa leo, msimu uliopita mlianza na Zalan na akaondoshwa kwa jumla ya mabao mengi sana, lakini leo pia ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Asas ya Djibouti, na kama ulivyosema tuko ugenini, tuko Djibouti leo, si ndio?
Tuko Djibouti hapa.
hapa.
Lakini baada ya mchezo ule kwenda kwenye hatua inayofuata mkakutana na Kizingiti, naweza nikasema mkashuka kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Lakini msimu huu hakuna kitu kama hicho. Nyinyi kama Young Africans kwanza mnalitambua hilo, na kama mnalitambua hilo
Kwanza matokeo ya wale Otoho imekuwaje na Al Merrikh? Ngapi ngapi? Hamjafuatilia?
1-1. 1-1 ilikuwa? Ah, okay. Sisi jua kwenye hatua inayofuatia hatuja concentrate sana kwa sababu hatujui tunakutana na mpinzani gani. Unaweza ukawaza El Merreikh akaja Otoa kushangaza. Kwa hiyo tunamaliza kwanza hili jambo kwenda jambo linalofuatia. Mimi nikwambie ndugu yangu, Yanga iliyokuwa msimu uliopita na Yanga ya msimu huu, Yanga ya msimu huu ingecheza mechi na Yanga ya msimu uliopita, ile Yanga ingekufa 4-0.
Ya msimu uliopita.
Sio kama mmenielewa, ile Yanga ya msimu uliopita ingecheza mechi na Yanga ya msimu huu, ile Yanga ingekufa 4-0, kwa sababu Yanga ya msimu uliopita ilikuwa haina yao yao. Unajua ilikuwa haina Max Nzengeli. Na ile bana ilikuwa haina Pacome.
Wangetoboa pale kwa Mayele.
Alafu msimu huu hivi nimemwona Hafiz Konkoni. Mkono wake wa kushoto nikaa na mifuko miwili ya simenti. Ile header aliyopiga mabeki wawili aliweka hivi. Nini hujaona?
Hafidhi wewe.
Hafiz Konkoni mkono wake mmoja wa kushoto mifuko miwili ya simenti. Alimwekea yule beki hivi. Refa akataka kusema faulo kwamba beki analia hapa. Mkono mmoja namna hii. Akapiga diving header, kipa akana siku nzuri ikamgonga. Hafiz Konkoni amecheza dakika zake sio 5 sio 10 leo. Taratibu naye.